Ibariki Tanzania, dumisha.
Dina msosi. Aka kadigidigi kanakimbia kasiwe msosi. Kwa hiyo wote wanafikiria msosi, lakini mmoja anafikiria nisije nikawa msosi, mwingine anafikiria nisije nikakosa msosi. Unafikiria nani atakimbia zaidi? Eh?
Swala.
Ataenda akatafuta swala mwingine, anaweza hata akala kakopo kake, anaweza hata akaenda akala, tayari atakuwa nini? Sasa the way unaweza ukajua kama wewe ni
Ndoto yangu inawezekana.
Sasa hivi sema ukiwa umemaanisha toka ndani kabisa, yani sio unasema ili jirani yako akusikie. Alafu kama mdomo wako hujapiga mswaki leo, basi fanya hivi. Sema 1 2 3 mara tatu afu ya
Ndoto yangu inawezekana. Ndoto yangu inawezekana.
Asante, asante. Naomba tuketi. Kwa nini tumezindua jina liliingia upande huu, lakini sasa ni Hekima Talk. Tuna talk kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya fikra zetu, kwa ajili ya future zetu, si ndio? Kwa nini? Na kwa hiyo basi maana yake ni kwamba tumezindua hivyo, tunaifanya Hekima Talk iweze kutoka, sio Hekima Talk izungumze kwa ajili yetu sisi, ndio tuifanye Hekima Talk izungumze. Na karatasi ndogo unaandika nini tufanye kuanzia leo, nini tuzungumze kuanzia leo, alafu boksi hii itapita, ndio tunakuwa tumezindua. Unaweka mle kiu yako ya kuzungumza, tuzungumze nini tukikutana hapa. Watu kazi wanazofanya si sehemu yao, hawafurahii, lakini wanalazimika kufanya. Kwa hiyo nini unapenda tuzungumze zaidi tunapokuwa andika kitu tunachokipenda sisi tukizungumze hapa, ikiwa ni mahusiano. Mahusiano yana nyanja pana. Kuna mtu bahati mbaya baba na mama wamefariki, amebaki yeye peke yake, lakini familia imemnyang'anya mali na kila kitu, kabaki mpweke. Talk yetu mpya tutajaza humu ndani, ndiyo utakuwa mwanzo wetu mpya, fikra yetu mpya. Yani kwa kuwa nyinyi mpo, Hekima Talk ipo kwa sababu ya hekima, busara, nidhamu na uaminifu tulio nao. Asante sana. Kwa ajili yetu sasa nimwalike kaka yangu MC Luvanda kwa heshima kubwa. Sistahili.
Habari za jioni. Naomba cha kwanza kabisa ujipigie makofi kwa sababu you are different of a kind kutoka na Watanzania wote. You are awesome. Yeah. So kwa wale ambao hamjajipigia makofi, sijajua ukiambiwa the fact kwamba umefika hapa is something to appreciate and probably this is a starting point ambayo itakusaidia utakuwa na siku tukisema jipigie makofi utakuwa unaelewa nini maana yake ya kujiappreciate wewe mwenyewe. Well, kabla ya yote ningependa siku ya leo kuwepo hapa na naomba kwa mara nyingine tena ujipigie makofi for you. It was a straight, but I want to appreciate Hekima Talk, visionary kitu kama hiki, na Mungu amewaita such time as this so that you can impact. Here they are CEOs of the different companies, their MDs, their owners, entrepreneurs, ministers of different ministries, and we have artists from here. So this program, Mungu anaiangalia kwa jicho tofauti. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Together with the team. Therefore, anytime sooner atakuwa ameshafika. And because time is running very fast, I want to quickly jump into the presentation ya leo. Sasa vitu vingi. Kwa hiyo unapopataga topic kama hizi au talk kama hizi wanapataga shida. Sasa niongee hivi. Natamani kama vile upate vitu vyote kwa wakati mmoja. But it's not possible. So what I've done, nimeandaa tools, nasema tools au vitendea kazi. So for those who have followed me, you know there are some DVDs that I've prepared for you. This is our first DVD. Inaitwa Think Beyond Employment, Things Can Change, especially kwa nyinyi vijana. Mambo yamebadilika sana kweli, so you need to get this DVD, uisikilize, ikusaidie. I've spoken more than 1 hour in this DVD, so you need to get it. DVD moja ni shilingi 10,000, lakini kwa hapa kwa uzinduzi wa Hekima Talk nitaitoa kwa shilingi 5,000 tu. Here's the gift.
Kila shilingi 1,000 itakayopatikana kwa DVD itakapouzwa leo nitaitoa kwa Hekima Talk. So when you buy this DVD, it's just a simple thought from this DVD. So make sure you get a DVD, itakusaidia sana. We are talking, tunaongea vitu vizito sana humu ndani, lakini kwa njia nyepesi. Kwa wewe ambaye bado una struggle for employment, umemaliza chuo kikuu, hujui nini cha kufanya, I recommend you get this DVD. Okay, itakusaidia sana. I have this DVD. Is a continuation of these DVDs, but I just want to put the practical aspects of the things to get done. Tuna crisis, business skills, and I'm talking about 6 different business skills that you can over as quick as possible in order for you to win the market. And hauhitaji kuwa mfanyabiashara kununua hii. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia sasa hivi mambo yamebadilika. Zamani makanisa yalikuwa si matatu, si manne. Customers, how do you develop customer care of your, because those are your clients. You know what I mean? Na hizi zote tutaziuza kwa shilingi 1,000. Maybe tunapozidi kuendelea kizazi chetu kitabadilika. Okay?